Kwa mara nyingine tena nakuja hapa maeneo fulani fulani Ga Power TV, nakuja kuonana na msanii fulani kwa majina atajitambulisha mwenyewe. Kwanza mimi kwa majina naitwa Jilove Fly Baby Georgette, wengi wananifahamu. Okay, sitakuwa mwongeaji sana, ye mwenyewe atajitambulisha. Vipi kaka?
Fresh fresh.
Mzima?
Ya mzima mzima.
Uko fresh kabisa?
Yeah.
Aha, ungejitambulisha, watu wanataka wajue majina yako, ungejitambulisha kwa majina, unaitwa nani?
Okay. Kwa majina mimi naitwa Stani Boy kutoka Gapa Production, msanii wa muziki wa Bongo Flava.
Wow. Anaitwa Stani Boy, ni msanii wa mziki wa Ga Power. And kaka, watu wanataka kujua maisha yako kwanza, kiufupi kuhusu maisha yako. Wewe ni mtu wa aina gani?
Kiufupi kabisa mimi ni mtu wa kupambana yani kimaisha. Silali. Maisha yangu ni kupambana tu, tuseme kiufupi.
Wow, maisha yako ni kupambana kama kivipi yani?
Tuseme kwa mfano muziki huwa hapa napambana, like kazi nyingine tu tofauti hivyo yani, si unajua tena.
Hivi tukisema maana ya wewe kuanza kuamua mpaka uimbe mziki ni nini kilichokusababisha wewe kuamua mpaka uwe mwanamuziki?
Kilichonisababisha mimi kuanza muziki, nimejikuta kwanza mwenyewe na kipaji, yani nilianza kuimba tangu nilikuwa mtoto mdogo kabisa kama miaka 5 hivi. Yani nikajikuta na kipaji, so nikaamua nianze hivyo hivyo.
Okay. Usanii wako umeanzia hapa au umeanzia huko tulikotoka?
Nisiwe muongo kabisa, usanii wangu umeanza nani TZ huko ndio umeanzia huko.
Okay, hivi nikiuliza wazazi wako wanalichukuliaje hili jambo la wewe kuwa msanii? Kwa sababu kama mimi kwa upande wangu ninavyojua wazazi wako ambao ni watu ambao wanaokoka. Sasa wewe unaleta vitu like, kwa sababu msanii ni vitu tuseme watu wanasemaga ni vitu vya ibilisi na kuokoka ni vitu vya Mungu, right? Sasa wewe kwenye nyumba yenu unaleta usanii, wazazi wako walichukuliaje hilo jambo?
Kwanza hilo jambo linaleta sana utata. Mamangu akisikia eti mimi ni msanii huwa hapendi kabisa. Huwa ananiambia kila siku, mwanangu anze kuimba kwaya hivi na hivi, vitu unavyovifanya sipendage, lakini ni kitu ambacho nimeamua mimi, nimekipenda, so kinanifurahisha hii.
Wow. So hata na mimi pia ningeenda kwa wazo la mama yako, wewe ni mwimbaji mzuri, so ningependelea sana uwe mwimbaji kwa sababu unapendeza sana kuimba uimbaji kabisa, kumwimbia Mungu, kwa sababu ni vitu vingi sana. Acha niulize, changamoto gani ambazo unazipitia katika usanii wako wewe?
Ni changamoto nyingi sana. Ni vitu vingi sana, siwezi kuvitaja kwa muda huu, ni vingi sana. Kuvitaja hapa vinaweza kufika hata mpaka kesho nikivitaja. Ni magumu mengi sana bro.
Wow, ni magumu mengi lakini unazidi kupambana, right?
Yanazidi kupambana, ni hivyo hivyo tu.
Kwenye kazi kweli kuna changamoto ni nyingi sana. Na inabidi tu upambane upambane, lakini mimi singekushauri sana uendelee na hivi vya muziki kwa sababu mimi siwezi nikakushauri hivyo. Mimi nifikiri unaokoka niseme Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe, mimi naokoka, mimi ni Mkristo, yani kifupi mimi ni Mkristo, familia yangu ni ya Ukristo hivyo yani.
Ya, kwa nini usichange tu uimbe kwa
Inawezekana Mungu akinibless tu ananiingiza huko naanza kuimba kwaya.
Kwa sababu watu wengi wanaona mziki ndio wa maana kuzidi kwa na wanaume wengi nyie mnaona like mkiimba kwaya mnachekwa na wenzio, that's why hamtaki kuimba kwaya, sio hivyo?
Leta swali nyingine bwana.
Okay. Tuseme nimesikia kwanza congratulations kwa sababu nimesikia umefaulu darasa lako la mwisho kwa sababu ulikuwa darasa la 12, right?
Yeah, ndio.
Kifupi umegraduate. So wewe katika masomo yako ulikuwa na mipango gani? Ukimaliza shule una mipango gani nyingine ambayo ulikuwa unapanga kufanya?
Na mipango mingi sana. Mimi kumaliza shule nilikuwa napanga kwanza nikuwe construction, na niendelee na mambo yangu ya muziki hivyo.
Hivi tutegemee utaenda college au umeishia hapo?
Ikitegemea naweza kwenda college, lakini muziki naona kama umenibana bana hivi, college tupotezee kwanza kidogo.
Oh. Eti college tupotezee, anataka mziki. Okay, neno ambalo unaweza kuambia watu kwa sababu au ambao wanatutazama kwa sasa hivi au mashabiki zako, neno gani ambalo unaweza kuwaambia?
Neno la msingi kabisa, kuwe tayari kwa ngoma yangu hii inayoitwa Boene. Nimeshuti leo, kuwe tayari kwa ngoma yangu ya.
Oh, ni wimbo wa lugha yetu, right?
Yeah, Boene.
Eti muwe tayari kwa wimbo wake Boene, msubiri na kuja soon. Kitu kingine ambao una kitu kingine ambacho unaweza kuambia mashabiki wako au?
Tuseme wakuwe tayari tu kwa ngoma yangu, nitaiposti like next week. Ya, wakuwe tu tayari hivyo yani.
Okay. Mkwe tayari kwa kusubscribe, kushare na vinginevyo huko mnajua. Kwa nyimbo yake ya Kibembe lugha yetu Boene anasubiri hivi karibuni nakuja. Tumeshapiga story nyingi na msanii wetu hapa na mmesikia yote ambayo amesema, lakini mimi cha kuongezea ningemwambia aokoke kwa sababu kuokoka ndio amependeza nako. So kwa majina naitwa Jilove Baby na mtangazaji wetu mpya ni Jilove. Siku zote mtakuwa mnaniona kwenye Gapower TV. Msisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Nyuma ya kamera ni Starboy.